Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na kitabu cha fadhila za dhikri katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Leo tunaondoka wa an Ka'b, sio? Na wa anhu na nani anhu? Wa anhu nani? Thauban huyo? Al-Mughira, Mughira Abu Hurairah. Ana billahi anhu Abu Hurairah. Naam, naam. Wa ana anhu, yani ana Abi Hurairah radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, natokana na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema man sabaha Allah fi duburi kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 wa qala tamam al-mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Rawahu Muslim. Mtume za salam amesema mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu fi duburi kulli salati, baada ya kila sala tano hizi za faradhi hizi, ukamsabihi Mwenyezi Mungu akasema subhanallah mara 33, wa hamidallah 33, akamhimidi mtu tena pia akamhimidi Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah mara 33, wa kabbara Allah 33, akapiga takbira Allahu akbar mara 33, jumla imekuwa 99. Waqala tamama almi'a, akasema katika kutimiza ile hesabu ya 100 kwa sababu imefika 99, akamalizia kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, itakuwa imetimia 100. Hiyo anasoma mara moja tu basi. Ghufirat khatayahu, ghufuriwa makosa yake, wa in kanat mithla zabadil bahri, japokuwa yale makosa yake mengi kama povu la baharini. Povu la baharini, baharini kuna siku natanda povu la yale maji mawimbi mawimbi yale, basi makosa yake yakawa kama mfano wa povu lile. Mwenyezi Mungu atamsamehe kwa kuleta maneno haya tu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kamalizia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Basi wewe utakufuriwa makosa yako hata kama ilikuwa mengi kama povu la bahari. Hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwamba hiyo ni umeleta katika kipindi kimoja tu. Je, kama umekaa kitako kila kipindi unaleta habari hizi? Alafu leo tena kimalizika swala tu Fatiha. Sisi katika ambao tunakubali mambo haya, kuna maziko hivyo au basi tu mtu kaamua tu mwenyewe Anataka kusimama kuzungumza tatia Fatiha kisha azungumze. Awaweke watu pale nusu saa nzima, wakati hizi nyiradi dakika 5 tu basi. Hizi nyiradi zote dakika 5. Basi watatakatisha, wataacha kusoma hizi nyiradi. Hiyo ni kuonyesha kwamba mtu hayuko sawa sawa, hajasoma, na kama akasoma basi hajafahamu, na kama akasoma amefahamu basi anadharau. Naam, takuwa anadharau fadhila kubwa kama hizi. Je, toka alfajiri kwa unafanya habari adhuhuri, lasiri, magharibi, isha, si makosa chungu mzima unasamehewa bwana. Hata hujamuomba Mwenyezi Mungu istighfar, hujakaa ukahuzunika, ukajuta, ukasikitika, kwa nini mimi nimefanya makosa bure, Mwenyezi Mungu bonus ikaiweka ile unasamehewa. Basi kuna nyingi kweli kweli, nyingi sana kaziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushazisoma humo. Nyingine ukikaa tu pale baada ya swala hujafanya chochote, kimya, umekaa pale pale, hujamuudhi mwenzio wala hujaleta, hujapata na hadathi, basi kuna malaika wanasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Wewe kaa kimya au sinzia ikiwezekana, kaa pale pale ulipotoa salamu, basi kuna fadhila hizo, kuna malaika wanakuambia dua hizo nyingi tu. Ukikaa msikitini unasubiri swala, basi hivi umejifunga, unasema mimi ndio sitoki nikiingia msikitini kaida yangu. Sawa, kuna darasa mpaka nimalize kuswali isha, basi unaandikiwa thawabu kama umo ndani ya swala, kama umo ndani ya swala bana, sio habari nyingine kwamba umo ndani ya swala. Zile thawabu mtu akiwa umo ndani ya swala ambazo mtu hataki sasa hivi kuwa ndani ya swala muda mrefu, dakika 3 tu basi, kama ile dawa ya dakika 3, na yeye anaswali swala pia dakika 3, anachukua swala kama ile dawa dakika 3 mtu anaweza kupoa. Kwa nini dakika 3 siwezi kuswali mimi? Dakika 3 mtu anaswali. Ukiwemo ndani ya swala wewe unahufuriwa dhambi. Unaona ile hadithi, anasubiri kama yumo ndani ya swala anahufuriwa dhambi, anaandikiwa thawabu nyingi. Kule kuwa ndani ya swala unaandikiwa thawabu wewe. Sasa vipi unafupisha tena? Usifupishe bwana. Haya. Kwa hiyo rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim rahmatullah alayh. Pia amepokea Nasai min hadithi Abi Huraira. Hii nyingine ilikuwa kaipokea Imam An-Nasai kutoka kwa Abi Huraira kwamba man sabaha dubara salati al-ghadati, mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu baada ya swala ya alfajiri hii mi'ata tasbihatan, subhanallah mara 100, wa halala mi'ata tahlilatan, akasema la ilaha illa Allah mara 100, tubo ghufira lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadi al-bahri, ghufuriwa dhambi zake mtu yule hata kama ikawa kama povu la bahari. Hiyo dozi nyingine mbali hiyo. Kasema subhanallah mara 100 na la ilaha illa Allah mara 100, basi mtu anaghufuriwa dhambi zake hata kama ikawa makosa madhambi hapa, hata kama ni yako kama povu la bahari wingi wake. Tayib. Kwa hiyo tutizame faida ya hadithi hii. Faida ya hadithi hii anasema fihi alhasu ala ma dhukira fi alhadithi, ndani ya hadithi hii kuna kuhimiza aliyotajwa ndani ya hadithi hii, min tasbihin wa tahmidin wa takbirin, kuleta mtu tasbihi subhanallah, tahmidi kusema alhamdulillah, takbiri kusema Allahu akbar, akiba salawati almafruḍa, baada ya sala za faradhi. Inahimiza hadithi mtu alete vitu hivyo, lima fihi min alajri, kwa sababu ndani yake kuna malipo, wal maghfirati, na msamaha, lidhunubi, madhambi yake mtu anakuwa nayo, mahma balaghat, namna atakapokuwa amefikia wingi yale madhambi, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Na Sheikh alivyosema, mafahamu wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Kwa hivyo mtu asipuze hizi bwana, na tumesema darasa iliyopita, hizi asome pale pale amekaa kitako, nyiradi hizi pale pale amekaa kitako, akiinuka tu pale pale, alafu akirudi chini, wapi imekwisha ile.
Imetoka, wanasema wengine hana kitu. Akisoma atapata zile thawabu za kusali tasbih tulizozungumza za hadithi za nyuma tu kule. Tasbih moja subhanallah, subhanallah yamlaul mizani, au sio? Itakuja mizani hivyo. Sasa hizi zina fadhila kubwa kweli kweli, ndio hayo yalotajwa. Alafu unakuwa umemwiga Mtume sana, kuna faida kubwa yani sana, na pia inaingia kule kuingia kujaza mezani. Kwa hivyo mtu asipuze bwana, mtu alisikia mafaida kama hizi alafu anapuza, inakuwa kama haiko sawa hivi. Inakuwa kidogo ubongo wake kukaa sawa sawa. Unafahamu? Ubongo umepata upepo au umetikisika, inakuwaje anapuza habari kama hizi? Hawezi kupuza mtu muumini mwenye akili zake bwana. Hakubali hasa kikiri kikiri za watu kwa mambo pale wanataka tena kushatoa salamu inuki, hakubali. Anabaki pale pale. Watu wengine mbona inuki bwana? Jeneza linakuja ile sio nini? Sasa sika kule mkusali maiti msikitini. Oh, utaona kikiri kikiri za watu. Jeneza hilo hapo linakuja. Wewe usome haraka haraka. Manake hizi hapa hizi ziko za 33 33. Lakini kuna riwaya nyingi sana zinazosema kwamba mara 11 11. Basi ushaona hapa mimi sifurukuti. Hapa jeneza nitaliona nimeshaangalia kichwani mwangu. Sio mara 11 11. Subhanallah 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 subhanallah. Mara 11 alhamdulillah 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 11. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Yaani wewe usiige watu bwana. Pengine wao wana thawabu nyingi sana, wewe bado hujafikia thawabu zao. Sasa wewe zilete kwa wingi. Au pengine wao hawana dhambi, wewe una dhambi, lete upate kufuruwa dhambi. Usiwaige watu kwa habari kama hizi eh. Tafuta nyingine za kuigana nao. Habari hizi wewe wadhanie vizuri tu. Hawa wana thawabu nyingi hawa. Au hawa watu hawa hawana dhambi. Hebu msitaki kunibebesha mimi. Hebu niacheni mimi nilete mambo haya. Nipuputishe hizi dhambi zangu au nipate thawabu. Basi. Wewe chukua dhana hizo useme hawa wajuaji bwana hawa. Usiende nao hivyo. Haya. Wa an Ka'b ibn Ajrata. Wa an Ka'b ibn Ajrata, sahaba mtukufu radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amliradhi. Anasema sabaqat tarjamatu, tarjama yake imetangulia nyuma huko, fi babi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, imetangulia huko tarjama kuelezwa huyo bwana. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema muaqibatun. Qala, amesema nini? Muaqibatun. Muaqibatun. Anasema qala al-musannif, amesema mtunzi al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayh. Qala al-Harawi, al-Harawi amesema bwana mkubwa rahimahullah. Qala ash-Shammar, amesema Shammar. Kila mmoja anatolea hikaya kutoka mwenziwe. Maanahu, maana yake tasbihatun tufalu aqabi salati, tasbihi zile zinaletwa baada ya swala ndio hii muaqibatun, sawa? Maana zile tasbihi zinaletwa baada ya swala, swala za faradhi. Naam. Waqala Abu al-Haytham, Abu al-Haytham amesema rahimahullah, sumiyat muaqibatun, zimeitwa hizi muaqibati liannaha, kwa kuwa tufalu maratan baada ukhra, zinafanywa mara baada mara nyingine. Shak swala dhuhuri asubuhi, kuja kusala dhuhuri pia nafanya tena. Shak swala dhuhuri kuja kusala asiri nafanya tena. Shak swala magharibi na asiri kuja kusala magharibi nafanya tena. Shak swala magharibi kuja kusala isha nafanya tena. Hivyo hivyo kesho tena alfajiri. Kwa hivyo na faida ndio kaitwa muaqibat, kama zinafuatana maana yake hichi baada mara baada ya mara. Sawa? Tayib. Mtume sana amesema muaqibatun, yani hizi tasbihi. Sawa jamani? Hizi tasbihi la yakhibu qailuhunna, hatokipa tupu mwenye kusema hizo tasbihi hizo, ndio hizo muaqibatun. La yakhibu, hatokipa tupu qailuhunna, mwenye kuzisema hizo, au fa'iluhunna, au mwenye kuzifanya hizo tasbihi.
Anasema hii lishaki au hii lishaki bainahu wa baina qawlihi fa'iluhunna. Hii imetokana na shak, yule mpokezi rawi yule kafanya shaka, ima Mtume sana akasema qailuhunna au fa'iluhunna, sawa eh? Na yeye kaseka zote itakayokuwa ametaja Mtume sana ipo napo kataja naye, sawa eh? Dubara kulli salatin, mwenye kuzisema hizo au mwenye kuzifanya baada ya kila swala faradhi, maktubatin, swala faradhi iliyofaradhishwa, 33, akasoma 33, tasbihatan, tasbihi, wa 33 tahmidatan, akasoma na tahmidi ya kwanza subhanallah, ya pili akasema alhamdulillah mara 33, wa 34 takbiratan, na 43 takbir. Ndisoma nyuma ndisema kwamba unaweza kumalizia ile 100 ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadithi hii tuliyosoma sasa ya mwanzo leo imesema hivyo, sio? Hii sasa unaona unamalizia 100 kwa kusema vile vile Allahu Akbar, utaongeza baada ya kusema 33 utasema mara 34, itakuwa imetimiza 100. Allahu Akbar kabir, utamaliza basi ya mwisho. Sio maliza 33 unaongeza Allahu Akbar basi, wengine wamalizia Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kathira, subhanallah bora tawasema, imekuwa katimiza 100. Sawa? Haya. Lakini hapa nasema Allahu Akbar bila kusema alhamdulillah kathira, subhanallah bora tawasila, hivyo hivyo. Allahu Akbar mara 34 na zile 33 33 66 na hizi 34 imekuwa jumla 100. Tupo jamani? Aha. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Pia kapokea Imam Muslim rahimahullah. Naam. Naam, alafu asema pia rawahu Ahmad wa Muslim wa Tirmidhi wa fi Jami Saghir, anasema baada an awradahu bilafzi wa 33 takbiratan, akasema rawahu Ahmad wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa fi Jami Kabiri baada iradihi bilafzi wa 34 takbiratan fi duburi kulli salati maktubatin ذكر تخريجه مخرجيه ذكر مخرجيه wenye kuitoa ile hadithi almadhkurin hao waliotajwa, wazada wa Ibn Hibban fi sahihi. Tayib, hadithi imekusha hapo. Faida ya hadithi hii anasema fihi alwa'du bijannati, fihi wa'du bijannati. Hii ni agizo na ahadi kiaga kwamba mtu atapata pepo, liman dawama ala tasbihi wa tahmidi wa takbiri bil adadi almadhkur, kwa aliyedumu kuleta hizo subhanallah na alhamdulillah mara 33 33 wa takbir akasoma mara 34 bil adadi almadhkur, akaleta kwa idadi iliyotajwa. Naam, min alhadith iliyokuwa ndani hadithi. Wa fi hadha, na katika hadithi hii hathun wa targhibun li hadha alfil, kuna kuhimiza na kumraghibisha mtu kufanya kitendo kama hicho, asikubali kuacha. Wallahu ta'ala alam. Asome hizi nyiradi, asiziwache mtu. Tupo haya. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Sa'd ibn Abi Waqqas, sahaba mtukufu radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, katika albashira pepo. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa yata'awadhu dubura kulli salatin, dubura salawati, Alikuwa akijihifadhi, akitaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu, akijilinda baada ya kila swala hizi tano hizi. Bihaula'il kalimati, kwa maneno haya yanakuja. Bihaula'il kalimati, kwa maneno haya yanakuja. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako. Allahumma inni a'udhu bika min aljubni wal bukhl wa a'udhu bika an uradda ila ardhilil umr wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min fitnati al-qabri. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallam alikuwa akijilinda na dua hiyo baada ya kila swala tano hizi za faradhi. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, nataka hifadhi kwako au najilinda kwako, minal jubni, na uoga, minal jubni, na uoga. Mfahamu mtu uoga, kuingia na uoga. Uoga ni sifa mbaya, hatakiwi muumini kuwa na uoga. Muumini anatakiwa kinyume chake shujaa, mtu ana ushujaa, sio mwoga. Wale Mayahudi wale walitoa hofu, uoga, kama ile ndani ya sura Al-Hashr, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwal al-hashr walladhi akhraja alladhina kafaru min awwal walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi, asema nini? Min diyarihim li awwal al-hashr, katika majumba yao mwanzo, min awwal al-hashr, wala min diyarihim li awwal al-hashr. Anasema yukhribuna buyutan bidhim, anasema waqadhafa fi qulubihim ar-ruba, akatia katika nyoyo zao zile hofu, ruba hofu, uoga tu basi, katia wakaona hapa sisi leo tunamalizwa, wakavunja nyumba zao wenyewe wale kitabu wale, wakaharibu vitu vyao, na hivi hatuviwezi kuvichukua, wakaviharibu wenyewe vitu vyao, vitu vya thamani. Basi tu kolo hasidi, sisi tusipate na hao tusiwaachie. Basi dua hiyo, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi najilinda kwako, nataka hifadhi kwako, minal jubni, kutokana na ugonjwa huu wa uoga, aljubni uoga, ugonjwa moyoni huu, walbukhli, na ubakhili pia ugonjwa moyoni huu. Katika ugonjwa kubwa Mtume sana akasema ubakhili, akasema ayu da'in adwa min albukhli, ugonjwa gani ulio ugonjwa zaidi kuliko ubakhili? Ubakhili ni gonjwa kuu hili. Na bakhili ni yule ambaye hataki kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amefaradhisha kitolewe. Hataki kutoa zaka, hataki kuwalisha watu wake nyumbani ipasavyo, kila siku tu basi boflo tu, hataki kuingiza vipolo vya unga walau kapika chapati, mandazi, ya siku boflo tu la chini ya mti pale kwa mama mbuyu, apelekea maboflo shapoa, apelekea wenzie. Nifahamu? Hataki kumpa haki yake mkewe, haki zake zile anazo, si kama hana, ndio ndo bakhili huyo. Hataki kuwatazama wazee wake, ana ndugu zake pia wadogo zake pengine wa kuangalia, hataki kuwatazama, hawana nguvu, hawajiwezi. Haya, wa'udhu bika, na najilinda kwako, anaendelea na dua Mtume sana, wa'udhu bika, na najilinda kwako, nataka hifadhi kwako, min an uradda ila ardhil umri, kurudishwa mimi katika ardhil umri, nikaishi wewe umri mrefu mpaka mwisho ngafikia sasa sijielewi, sijielewi, sijiwezi. Ningetaka kula mpaka nilishwe, kitaka kwenda kujisaidia chooni mpaka nipelekwe, sifahamu nasema nini, sielewi nini kinasemwa, sipo kabisa, sioni uzuri, imekuwa wewe nani unatoka, sikumbuki. Hii ndio ardhul umr, naudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu akitupa umri mrefu tusifikie hali hiyo. Pia wa a'udhu bika, pia najilinda kwako, min fitnati dunia, na fitna dunia. Dunia ina fitna kweli kweli, inababaisha watu. Unaona watu wewe wanapanda vyombo vikubwa vikubwa, wanainua maghorofa, na wewe utataka sasa. Watu wanavaa vizuri, na wewe utataka. Sasa itakuwa wewe uko tayari popote iwe, lakini upate tu kama watu vile walivyopata nao. Hujui mpata kihalali, mpata kiharamu, limradi na wewe unaumia, unasema kwa nini mimi sifikii huko? Ndio dunia ilivyo, inambabisha mtu.
Anasema ardhalil umri, masahaba na Mtume sana, Mtume kaisha miaka 63 sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar nafikiri 63, Sayyidina Umar nafikiri 63, Sayyidina Ali pia nafikiri 63. Aliishi miaka mingi Sayyidina Uthman, kaifika mpaka 80 yeye. Sayyidina Uthman radhiallahu anhum. Sasa hii ardhalil umri anasema akhasuhu, yani umri mbaya, wa huwa alharam, ukongwe. Wa an Ali, inatokana na Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasema annahu 75 sana, akifikia mtu umri wa miaka 75 inakuwa tena hazichaji tena, waya zinaanza kukataa, zinakatika nyingine, kila zikiungwa ndo fuse kila wakati na inaungua, kila zikiungwa fuse zinaruka fuse. Sasa Sayyidina Ali kataja miaka 75, lakini kuna watu wanafika umri huu wanakuwa kwa madhubuti, ufahamu? Anafika bwana 75. Si yule mufti wa Kenya bwana Al-Habib Said Ahmad Badawi shaingia kwenye 80 zina mbele huko, anakuwa zake, anasomesha na kumbukumbu, anafahamu nini anasema, anatoa mawaidha huku kule huku kote, anaelewa na yuko ndani, yeye ni mufti. Kama si mufti ingekuwaje? Kama mamake sio mtu aliyokuwa akili zake zinafanya, asingekaa kama ni mufti. Hata mufti wetu hapa na umri mkubwa, mufti wa Kenya wa Omani ana umri mkubwa ule, anakwenda kwenye 80 tena, kama hajaingia kwenda mbele huko, yuko tamam. Kwa hivyo wanasema Sayyidina Ali 75, miaka 75 sana. Fa fi dha'f alquwa, kuna udhaifu wa nguvu, wa suu hifdhi, na hifdhi inatoweka na kwa mbaya, wa qillatu ilmi, na uchache wa elimu. Elimu tena zinakuwa zinatoka toka tena, alikuwa nayo nyuma kule hayatoki tena sasa hivi, kila kitakufuta maalumati alikuwa amehifadhi anampotea. Wa a'udhu bika, na najine kwako, min fitnati dunya, na fitna ya kidunia, ai an ubtala bil ghina, fitna dunia ni nikaonjwa na utajiri, au alfaqri, au fakiri, almushghil, wenye kushughulisha, anillahi, kumwacha Mwenyezi Mungu mtukufu, almubid, wenye kumweka mtu mbali, an sahati fadhli, kutokana katika kumbi zile za fadhila zake Mwenyezi Mungu. Utajiri au fakiri, zote hizi zina tabu hizi. Ufakiri mbaya unaleta matatizo. Ndio Mtume sana amesema kada alfaqru ayakuna kufran, umekurubia ufakiri kuwa ni ukafiri. Kisha kwa fakiri sana anaweza akakufuru mwisho. Mbona hivi tu niko zote mimi sipati, kile nifanyalo haliwi, sifiki ninapokwenda. Mfahamu, anaweza kufuru mtu. Na tajiri kila kipata anakuwa anapata basi, anaona ndio hodari wake yule. Sasa anaanza kuleta kiburi na ajifanya na ufundi wa kusema, ajifanya hivi, ajifanya hivi, ajifanya, kwa sababu kapewa na Mungu. Kama Karun. Karun kajigamba bana. Karun kajigamba, akadidimizwa yeye na mali yake ardhini, hakuna alimnusuru. Naudhu billahi min dhalik. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokea Imam Bukhari. Na hizi jiradi zimo ndani ya Wirdul Latifu. Mfahamu? Allahumma inna a'udhu bika min al-jubni wal-bukhl wa a'udhu bika min Allahumma inna a'udhu bika min al-'ajz wal-kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal-bukhl wa a'udhu bika min ghalabati dayn wa qahri rijal. Isipokuwa hiyo hii anurada ila ardhi al-umr, hii haimo ndani ya Wirdul Latif. Sasa mtu asisome dua muhimu hizi kujilinda, asitakafikia hali hiyo mtu mpaka watu wake tena wanamdharau mtu akiwa katika hali kama hii. Tabu ile aliyofikiwa na Mwenyezi Mungu, ajua huyu mzee wangu mimi bwana nikae naye nimheshimu na hii hali alikuwa nayo. Lakini mtu ashafikia hali kama hiyo, watu wanamdharau. Hata watu wake wachina mbali, watu mbali, hata watu wake wanamdharau. Hata kama alikuwa kama ni mwanachuoni au mtu mkubwa anaheshimiwa, wao watakuwa hamwekei heshima tena. Wa min fitnati qabri, na fitna kaburini. Fitna yenyewe kaburini, annashi an suali min suali nini min suali alfatatain, Alfatannaini an suali alfatannaini, wale wenye kufitini wawili wale, mfahamu, yani malaika wale Munkar wa Nakir wale kama ni mtihani mkubwa ule maiti. Fihi fa inna almu'mina yathbutu, mu'min atathibiti, akiulizwa maswala atajibu. Walmunafiqu, na almunafiq bidhiddi, kinyume cha mu'min, atakuwa hana la kusema. Rawahu Bukhari, hadithi imepokewa Bukhari rahimahullah. Haya, anasema faida hadithi hii fi istihbabu hadha du'a almadhkuri aqiba salati, kwamba ndani yake kuna kupendekeza mtu alete dua hii iliyotajwa humo baada ya kumaliza swala, walhathu alayhi, na kuhimiza juu ya dua kama hiyo, limashtamala, kwa yale ambayo imekusanya, min fawaidi jamma, faida nyingi tu, tataallaqu bidunya al-akhirah, faida ambazo zimefungamana na dunia na akhira. Wa fina, ndani hadithi hii, ma kana yata'awadhu fihi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yani ambayo alikuwa akijilinda mtume ndani ya dua kama hiyo, mtume sallam, daf'an an ummati, pia na kutaka kuwakinga umma wake na wao waingie kusoma dua kama hii, sio peke yake tu yeye kesha ghufuriwa dhambi zake, lakini yote ni mafundisho anatuambia sisi tufanye. Yeye hakuwa na haja kuleta vitu kama hivi. Watashri'an, na kuweka sheria, lahum, kuwekewa umma wake, liyubayyina lahum sifata muhimmi, ili wabainishe wao sifa kwa jambo lilikuwa muhimu, min al-ad'iya, katika dua hii ni dua muhimu, asiwache muumini. Wafina, ndani hadithi hii, ithbatu adhabi al-qabri, inathibitisha kwamba kaburini kuna adhabu. Kwa nini kusema wa'udhu bika min fitani qabri? Namaanisha kaburini kuna adhabu. Hadithi hii inathibitisha hivyo. Nasallallahu alafia. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Haya, tumesoma hadithi ngapi? Tatu. Basi tufikie hapo hapo. Wataadhiniwa sasa hivi, alafu tutakaa tena, itakuwa nitakwenda khitimani. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Al-Fatiha ila hadrati Nabi sallallahu alaihi